Nami ninayo sababu kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba yangu Charles. Ilikuwa ni baada ya Jumapili wiki iliyoisha, mtumishi wa Mungu alitoa maelekezo akasema tuombe kuviringisha kila jiwe ambalo limewekwa mbele ya baraka zetu, lakini pia akasema unaweza ukachukua sadaka yako ukaachilia kwenye madhabahu ili ujiungamanishe na nguvu hiyo. Na mimi nilichukua sadaka yangu nikaweka madhabahuni, lakini nikamwambia Mungu, ninaomba kuanzia siku ya Jumatatu kufikia siku ya Ijumaa sikuwa na kazi. Nikamwambia Mungu, ninaomba wewe ufanye njia zako, ila mimi kila siku niwe naingiza 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hivyo Mungu. Lakini baada ya hapo tulitoka ibadani nikiwa nimemwambia hivyo. Siku ya Jumatatu nikaamka, hakuna ramani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza hiyo ikawa imeisha. Siku ya pili, siku ya Jumanne, ilikuwa siku ya kazi hapa kanisani, tukaja tukafanya kazi. Siku ya pili ikawa imeisha. Kaanza kuona sasa mipango yangu inaenda kukwama. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumatano nikasema sasa kesho naamka asubuhi, yani popote pale, ila lazima kufika, yani imani yangu ilikuwa kufika siku ya Ijumaa niwe nimepata 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumatano nikaamka asubuhi, kaingia mjini kuzitafuta mpaka jioni hamna hata 100. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hapa nimekwama, lakini niliendelea kuinua imani yangu, maana ninajua neno la nabii huwa halitoki bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya Alhamisi nilipigiwa simu asubuhi, nikawa nimeenda kufanya kazi kwa mtu mmoja pale. Kazi ndogo sana, ilikuwa kazi ndogo, tulifanya kama nusu saa hivi, akawa amenipatia 3,000. Baada ya kumaliza hiyo kazi, nikapigiwa tena muda ya saa 4 simu ya kazi, nikaenda maeneo nikafanya kazi kuanzia saa 5 hiyo mpaka saa 9, akawa amenilipa 80,000. Bwana Yesu asifiwe. Nikamshukuru Mungu. Ile namaliza tu kazi hapo, wakapika msosi wa kutosha hapo, nikala nikawa safi. Nataka kutoka tu, nikawa nimepigiwa simu ya kazi sehemu nyingine, nikaenda muda wa saa 11 hivi, nikafika napo wameivisha tena nikala. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza kula pale, wakanipa kazi nikakafanya pale kuanzia saa inaelekea saa 12, nikakapiga haraka kama saa usiku usiku hivi nimemaliza, wakanipa 20,000, ikawa imekamilika 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mshukuru Mungu kwa kweli, kwa kinywa cha baba yangu Charles jinsi alivyotamka, nimeona baraka sana wiki hii kwenye maisha yangu. Vile nilivyomwomba Mungu nikajifunza, kumbe Mungu huwa hawahi wala hachelewi. Kwa akili zangu mimi niliona sasa, nilikuwa nimesema kila siku ndio naingiza 20,000, lakini laki yote alinipa kwa siku moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, nikuombe na nikusihi, tunapomwomba Mungu usikate tamaa. Usifikiri kwamba muda umeisha. Muda wote Mungu anaweza kafanya muujiza kwenye maisha yako. Barikiwa.